Na nimeweza kusogezea ishara tano za mwanamke akizionyesha anataka kukunwa vizuri siku hiyo, nyege ziondolewe zote siku hiyo kwa wanawake wenye aibu. Kuna ishara tano ambazo mwanamke akizionyesha, hususan kwa wanawake ambao wanaona aibu ya kuweza kuzungumza kwamba leo nahitaji unitombe vizuri, basi kuna vitu ambavyo au kuna ishara ambazo akizionyesha, basi kwa wewe mwanaume unatakiwa kujiongeza na kufahamu kwamba huyo mwanaume huyo mwanamke siku hiyo anahitaji uweze kumkuna vizuri kwa sababu ana nyege. Na asilimia kubwa sio kwamba wanawake ni kwamba wote wanaweza kuzungumza kwamba nahitaji leo unitombe. Hata kama ameolewa, kuna wanawake ambao wanaona aibu kuzungumza hilo jambo, lakini kuna ishara ambazo akizionyesha ni kwamba siku hiyo anakuwa yupo katika hali ambayo anahitaji kuweza kukunwa nyege zako. Jambo la kwanza, mikao ya uchokozi, akiwa anabinua binua tako ili walau uone kitumbua. Ni muhimu sana kujua kwamba hii ni ishara mojawapo ambayo kama utaiona wakati unapokuwa ndani au unapokuwa umekaa naye mwanamke alafu akaanza kubinua binua tako huku akiwa anapanua kitumbua ili uweze kukiona, ni ishara mojawapo ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mwanamke anahitaji kukunwa vizuri. Na pia namba mbili, kulegeza sauti kuliko ile aliyozoea, sauti ya mahaba. Mwanamke anazungumza sauti fulani ambayo inaleta hisia fulani. Kwa hiyo ni ishara ambayo inaashiria wazi kwamba mwanamke anahitaji kuweza kukunwa vizuri siku hiyo, au anakuwa na nyege. Kwa hiyo hakikisha hauchezei hiyo nafasi, kwa sababu mwanamke anapokuwa anafanya hivyo au anapokuwa anatoa sauti hiyo, ni kwamba anadhihirisha kwamba anahitaji kuweza kufanya mapenzi. Na pia jambo lingine, kuvaa nguo za kichokozi, yani nusu utupu. Unaona mwanamke anavaa kibikini, anavaa chupi ambayo haieleweki eleweki, mara anaachia maziwa yanakuwa yanalegea. Kwa hiyo ni ishara mojawapo ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mwanamke anahitaji kuweza kufanya mapenzi. Na pia jambo lingine, kukulembulia kana kwamba macho yanataka kudondoka. Ni muhimu sana kujua kwamba endapo kama utaiona hii ishara ya macho yanataka kudondoka kabisa, mwanamke anapokutazama macho yanataka kudondoka, ni muhimu sana kujua kwamba hiyo ni ishara mojawapo ambayo inaashiria wazi kwamba mwanamke ananyege kwa wakati huo, anahitaji kuweza kutombwa vizuri. Na pia ishara nyingine, kukuchangamkia siku hiyo kuliko siku zote. Ni dhahiri shairi kwamba endapo kama utaona hii ishara ya mwanamke kukuchangamkia siku hiyo kuliko siku zote, ni ishara mojawapo ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mwanamke siku hiyo ana hamu ya kukunwa vizuri. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hiyo. Kumbuka kuna baadhi ya wanawake wenye aibu ya kuzungumza wakiwa wanahitaji kukunwa vizuri. Hivyo hizi ni baadhi ya ishara ambazo ukiziona unahitaji kujiongeza ili umkamue nyege zote mpenzi wako. Pata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa kwa shilingi 15,000 pamoja na ushauri, bila kusahau staili za mapenzi. Nitumie ujumbe wa WhatsApp kwa namba 0713 72 87 36. Na kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36, utapata mafunzo yote pamoja na ushauri wa kuweza kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kupata kitabu pamoja na ushauri pamoja na video za siri za mapenzi ili uweze kujiongeza maarifa wakati wa kufanya mapenzi. Kwa hiyo hakikisha unanicheki WhatsApp.